E bwana, kitu ambacho of course huwa kinasababisha basi mapenzi kuweza kuvunjika kwa asilimia kubwa sana sio kutokana na vizangala ambavyo huwaga vinatokea, lakini jambo ni kubwa ni moja tu bwana, hisia zikiweza kuisha basi ndipo ambapo mapenzi huwa yanakufa kwa namna moja nyingine, na hii ndio ambayo imekuwa ni reason kubwa sana, japokuwa kuna reasons zingine ambazo zimekuwa zikihappen kwa namna moja nyingine, lakini hii imeweza kuexist kwa kila mtu normal person, ukiachana na watu ambao ni macelebrity na watu ambao sio macelebrity, kwa wote imekuwa ikiwatokea kwa sababu wote wamekuwa wakiingia katika relationship kwa namna moja nyingine. Lakini kuna jambo kubwa ambalo limeweza ku happen right now, na hili limeweza kuwagusa macelebrity wawili ambaye ni Zuchu na Diamond Platnumz. Nakumbuka kwamba hawa bwana ni vioo vya jamii na of course wamekuwa wakiwa na massive success katika mziki wao ambao wanaendelea kupigania, lakini pia numbers zao zimekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, na kitu special zaidi ni kwamba wanatokea katika record label moja ambayo hii imeendelea kuwapika na kuwatengeneza katika level ambayo imekuwa ni extraordinary katika mziki wao ambao wanakuwa wanaufanya kwa namna moja au nyingine. So kuna jambo ambalo limeweza kuexist na hili likihusiana na uhusiano wao wa kimapenzi, kwa sababu unaonekana kabisa dhahiri shairi kwamba dalili zinafika at the end kutokana na matukio, series ya matukio ambayo yanafanyika baina ya hawa watu wawili, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wanafanyiana na vina dedicate kabisa kwamba hawa bwana, inaonekana kabisa dhahiri shairi kwamba hawawezi wakatoboa baada ya miaka kadhaa hapo mbele kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vina happen. Kumbuka kama ideological difference ipo, basi obvious lazima muweze kuingia katika quarrels kwa namna moja au nyingine. So hii ni kutokana na Diamond Platnumz bwana kuweza kumjibu Zuchu kitu ambacho kimekuwa kikitrend mitandaoni na kikimhusu yeye kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe New Trending. Lakini pia lazima ujue kwamba New Trending for better info. So baada tu ya news ambayo imekuwa ikitrend ikimuonyesha kwamba Diamond Platnumz bwana anadaiwa kuwa ameweza kuwa akimzingua sana Zuchu kuweza kumbebea ujauzito kwa namna moja au nyingine, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anamtengenezea mazingira na visababu vingi sana Zuchu vya kutaka kuachana naye, na hii imebainika kutokana na kwamba age ya Zuchu imekuwa ni kubwa sana kumzidi Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz anaanza kuona kama vile aliweza kukosea kufanya maamuzi ya kutaka kudate na mwanamke kama vile Zuchu. So amekuwa akitafuta reason na sababu nyingi sana kutaka kuescape hii kitu, lakini bado imekuwa inambana katika mazingira fulani. So anajaribu kutafuta namna ambayo of course itakuwa ni nzuri kwake kuhakikisha kwamba anajaribu kumkwepa Zuchu kwa namna moja nyingine, lakini Zuchu ameshaitambua hii sababu, lakini hahitaji kuweza kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu anaamini ni moja kati ya nguzo kubwa ambayo kwake inaweza ikamsaidia kwa asilimia kubwa sana, haswa katika masuala ya business, lakini pia na vitu vingine vingi ambavyo yuko nayo, kwa sababu kuwa karibu na Diamond Platnumz ni moja kati ya platform kubwa sana. Right now tunaona kwamba imeanza kuwa kubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzoni, kwamba right now anaanza kupata collab ambazo ni kubwa kama na Jason Derulo, ngoma zake zikiplayiwa anacheza mpaka Chris Brown. Tunaona kina French Montana, kina Swae Lee wanakuwa na vibe na ngoma ambazo zinakuwa zimetengenezwa na Diamond Platnumz na kuweza kuproduciwa na msanii na producer ambaye anaitwa S2kizzy. So hii kitu bwana imekuwa ni kina impact kubwa sana kwa Zuchu, so hahitaji kuweza kukiacha kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini ndipo ambapo matokeo yake makubwa anaweza kayapata hapo, blessing yake kubwa anaweza kaipata hapo, kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo anaweza kafanya zaidi ya kuendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz. That's why amekuwa ni anaitwa king'ang'anizi kwa namna moja nyingine, na amekuwa akiappreciate uwepo wa jina kama hilo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe New Trending for better info. So of course bwana Diamond Platnumz hajaweza kuonyesha reaction kubwa zaidi ya hiki kitu ambacho kimeweza kutrendi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu yeye right now yupo na focus kubwa sana kuhakikisha kwamba mziki unazidi kwenda viral sana, ngoma ambazo ameweza kuzitoa zinazidi kwenda viral sana, kwa sababu kuna maneno mengi yataenda kuibuka kama ngoma ya pili ambayo ataenda kuitoa, basi itakuwa ni ngoma ambayo haitakuwa hit kama ilivyo Komasava, na hii itaweza kumuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo alivyo Diamond Platnumz. So inabidi aachie ngoma ambayo ni hit zaidi ya Komasava ili endelee kumweka katika peak ambayo inakuwa ni kubwa sana. So hiki ni kitu ambacho of course kimekuwa kikimchanganya kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz na kuhitaji kuwekeza.
Muda mwingi sana katika swala la muziki wake, kwa sababu ameingia katika competition kubwa sana na watu wa magharibi, ambao huku anazungumzia wasanii kutoka Nigeria, kama wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Tems, wakina Ayra Starr, wakina Rema, wasanii kama wakina Asake, wote hawa ambao right now wapo katika piki nzuri sana ya kimuziki na wanaendelea kufanya muziki wao katika level ambayo imekuwa ni kubwa au extraordinary kutokana na management zao zilivyo, connection ambazo wako nazo, lakini pia ile cloud ya kuwepo na mapromoter ambao wana support muziki wao kwa kuwatafutia pia event nje ya nchi ambao ni tofauti na huku ambako huku mzigo mkubwa ni kwa Diamond Platnumz kuweza kujisukuma mwenyewe kwa asilimia kubwa sana, na sisi tu kuishia kusupport kwa kuweza kuipost ngoma, kuweza kucomment, kuweza kulike na kusubscribe katika channel yake, ambao ndo support kubwa ambayo tunampa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mapromota wetu hawajafikia level za kuwa wanatoa solution hiyo ambayo wanaitoa wasanii kutoka, wanapewa wasanii kutoka Nigeria. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe New Trending for better info.